Habarini za majukumu mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Elizabeth Mathias Gumbo, ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Peramiho katika halmashauri ya wilaya ya Songea. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwapa mwendelezo wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unaendelea katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, lakini utatanguliwa na kampeni zitaisha tarehe 26 mwezi wa 11, ambapo vyama vya siasa vitaenda kunadi sera mbalimbali ambazo wanazo kwa ajili ya kuwashawishi wananchi kuwachagua. Lakini katika kampeni hizi kama nilivyosema zitafanyika kwa siku 7. Tayari vyama vya siasa vimeshawasilisha ratiba, na niwaombe sana wale viongozi na wanachama wote kuzingatia ratiba ambazo wameziwasilisha kwetu ili kuepuka migongano katika maeneo ambayo wanakwenda kufanya hizi chaguzi. Lakini pia ndugu zangu, katika kufanya kampeni hizi yako masharti ambayo yamewekwa. Kampeni zinatakiwa kuanza saa 2 asubuhi na kumalizika saa 12 jioni. Hivyo ni wasihi sana vyama vya siasa kuzingatia muda ambao umewekwa kwa mujibu wa kanuni hizi za uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri za vijiji pamoja na vitongoji kwa mwaka 2024. Lakini pia yapo masharti kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo nimezisema kwamba wagombea wote au wanachama wa vyama vya siasa hawataruhusiwa kutumia rushwa katika kampeni zao. Kwa hiyo niwaombe sana wajiepushe na matumizi ya rushwa, lakini pia kutoa maneno machafu au kashfa au lugha yoyote chafu au matusi kwa chama kingine au watu wengine. Wajiepushe sana na hayo mambo kwa sababu ni kinyume na kanuni. Lakini pia kufanya ubaguzi wa kijinsia, maumbile, ulemavu, dini, rangi, kabila au ubaguzi mwingine wa aina yoyote katika kampeni zao ni kinyume cha utaratibu, kwa hiyo wazingatie hilo. Lakini la mwisho kabisa, kutoa maneno ambayo yanaweza kusababisha vurugu au uvunjifu wa amani katika maeneo ambayo wanakwenda kufanya zile kampeni. Kwa hiyo niwasihi sana vyama vya siasa na wanachama wote ambao wako chini ya hivyo vyama vya siasa kuzingatia kanuni hizi na kuhakikisha kwamba wanafanya kampeni za kistaarabu, za amani, ili mwisho wa siku basi wananchi wapate fursa ya kuchagua kwenye maeneo ambayo wamejiandikisha wakiwa na amani na kuweza kuchagua viongozi wanaotaka kwa ajili ya maendeleo kwa miaka 5 ijayo. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.